Inaathiri uzazi na inaweza ikaleta kansa, lakini hata kwa wanawake inafanya aweze kuzaa watoto njiti.
Meneja wa NEMC kanda ya Kaskazini Lewis Nzali ametoa tahadhari hiyo katika mkutano wa kukuza uelewa juu ya matakwa ya kanuni za usimamizi wa mazingira na kupiga marufuku mifuko ya plastiki za mwaka 2022. Afisa mdhibiti ubora kutoka shirika la viwango nchini TBS Gabriel Bayo amesema kuwa licha ya kuwapo kwa vigezo na sifa za bidhaa zinazotokana na plastiki zilizoruhusiwa kutumika kutokana na umuhimu wake, lakini bado kumekuwapo na zisizofaa.
Unene wa kile kifungashio, minimum thickness, na inakuwa inapimwa in micrometers kwenye vifungashio hivi. Kwa mfano wa chakula minimum ni micrometer 30 na inabidi iwe printed kwenye lebo pale kwenye mfuko. Kama mfuko unakuwa hauna marking and labeling, mfuko huo hautaruhusiwa kuingia sokoni.
Nao baadhi ya viongozi wa masoko walioshiriki wameeleza namna ambavyo mifuko ya plastiki inavyotumika katika maeneo yao na namna watakavyotumia elimu hii katika kudhibiti bidhaa zisizofaa na matumizi yasiyo sahihi ya bidhaa hizo.
Hizi nailoni zimekuwa zinatumika kuwekea bidhaa, mfano nyanya, kuku wale ambao wameshanyonyolewa. Pia inatumika kufunikia machakula kwa baadhi ya mamalishe.
Itabidi tuwatangazie kwa sababu tuna maspika sokoni, tutawatangazia wafanyabiashara wote na kuwaelimisha, na vile vile tutawaonyesha mifuko ipi inayohitajika na ipi ambayo haihitajiki.
Mkutano huu umewakutanisha wakuu wa masoko wa mkoa wa Arusha, maafisa mazingira na maafisa udhibiti ubora. Ikumbukwe kuwa mwaka 2019 sheria ya kuzuia matumizi ya mifuko ya plastiki ilipitishwa rasmi hapa nchini.